Sisi tuwashukuru na tuwakaribishe Jumamosi kule. Karibuni sana.
Makofi kwake. Ameweza hajaweza? Safi sana, asante sana baba msemaji wa familia kwa maneno mazuri, maneno ya hekima. Mungu akubariki. Naomba sasa nimlete kwenu msemaji wa familia ya bibi harusi wetu mtarajiwa, tafadhali karibu sana studio, mlete tafadhali aweze kusema neno la hekima. Twende pamoja. Karibu mama. Ayo, makofi kwake. Ayo, ayo. Asante studio. Kumbe anapenda kucheza kizunguzungu. Makofi kwake. Asante, karibu mama kwa neno la hekima.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam taala wa barakatuh.
Mimi ndiye mama yake na Konsolata bibi harusi mtarajiwa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, ametuwezesha kufika siku ya leo. Mengi sina ya kusema, maana nimeshasema sana. Mwanangu, maisha tuliyoishi mimi na wewe unayajua. Familia ni ya kumuomba Mungu masaa 24. Utakapokwenda kule kumbuka kuomba sana. Majaribu ni mengi yanayojiinua. Bila Mungu sisi hatuwezi. Na hata maneno utakayoyasema bila Mungu sitaweza kufanya chochote. Utakapopata shida, tatizo, piga magoti, Mungu utasema naye, atakuonyesha ufanye nini. Na pia ulivyoishi na mimi na mama yako, nenda kuishi naye, ishi kama ulivyoishi naye. Ulivyoishi na majirani maeneo haya, na kutaka kwenda majirani, uishi naye hivyo hivyo, maana uishi na watu vizuri. Ndio maana unaona watu ni wengi mpaka sasa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Makundi makundi, muda mwingi sio mzuri, ni mengi nimeshasema. Na kwa uwezo wa Mungu ninajua atakusaidia. Unapopata shida piga magoti. Kiongozi wetu ni Mungu ndiye mkuu. Chukua Biblia soma, haina shida kwenda kutangaza kwamba mimi na hii. Mwambie Mungu mwenyewe, majibu mazuri utapata. Tumsifu Yesu.
Milele amina. Jamani, safi sana, makofi kwake. Aya.